Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Imefika muda wa kubariki maji yetu, lakini ningependa kuwauliza kama kuna mtu amekuja na maji lakini hayakutoka ndani mwake atuambie. Kama yote yametoka ndani ni sawa.
Wabariki na
Ibarikiwe.
Naona kuna wengine wamekuja, kama mmeleta maji juu.
Safari ya takribani masaa 5 kutoka Mwanza hadi katika kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya, mkoani Mara, nchini Tanzania, inanifikisha hadi katika viunga hivi ambavyo unavitazama hapa. Kumbuka hapa ndipo nyumbani kwao na mtoto Yunis Julius Ogot ambaye amejaliwa karma ya kutibu watu kwa kutumia maombi, lakini pia na maji ya baraka. Leo BMG TV tumefika hapa tena kwa ajili ya kuitikia wito ambao tumeambiwa kuna mambo ambayo ni ya maajabu kabisa yamezidi kutendeka kutoka katika kijiji hiki cha Bukama. Na hakuna mambo mengi sana leo, kama ambavyo unatazama hapa ndipo nyumbani kwao na mtoto Yunis Julius Ogot. Nimefika hapa ili kujua kuna jambo gani, kwa sababu ni zaidi ya wiki moja tangu nimewasiliana na mzee Julius Ogot akiniambia kwamba huku kuna mambo ambayo yanazidi kutokea. Sasa binafsi sijui, lakini nimefika hapa nionane na familia hii waweze kusema ni kitu gani ambacho kimetokea. Kumbuka mtoto Yunis Ogot bado umri wake ni mdogo, takriban miaka 3 ama 4 hivi kama sikosei. Kwa hivyo wakati mwingine kuzungumza kwa uwezo ule wa kawaida wa mwanadamu inakuwa ni changamoto. Naambiwa huwa wakati mwingine anazungumza mara moja moja pale ambapo inapokuwa imetokea ya kwamba ametembelewa na nguvu ya Bikira Maria ambaye tunaambiwa kwamba aliweza kumpa uwezo huo wa kuombea maji ambayo yanatibu watu mbalimbali. Sasa kwa sababu nimefika hapa nyumbani, nitakukutanisha ama nitakuunganisha na mzee Julius Ogot. Mzee Ogot, habari za leo?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Safari ya masaa 5 nimetoka Mwanza.
Ndiyo.
Nimefika hapa. Nimeitikia wito wako. Ulinipigia simu takriban wiki moja imepita.
Ni kweli.
Kaniambia huku mambo yanazidi kuwa mambo.
Kabisa kabisa.
Kuna nini mzee, japo kwa ufupi tu?
Ni kwamba huyu mtoto alipotokewa na mama yetu Bikira Maria, maajabu mengi tumeona sisi wazazi wake. Watu wakawa sasa hawaamini amini, lakini sasa yalitokea wazi mbele ya watu chini ya tenti. Sasa ilipotokea kwa kweli watu walishangaa sana. Baada ya kubariki maji, ile ndoo ya mwisho, maji yake yakawaka moto. Kwa kweli iliwashangaza watu sana. Maki hapo watu wakawa sasa wanapona. Tunazidi kumshukuru Mungu. Sasa maagizo yake tukaa tunashindwa tuyatoe wapi? Make tuko kijijini, waandishi wa habari hawapo. Hawapo kabisa. Wanaokuja huku wengi wanapita wanaenda kwenye mji mdogo inaitwa Shirati.
Huku vijijini tunapitwa tu na mambo ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo ndo maana nilihitaji angalau watu wapate mambo haya. Make Watanzania walio wengi wapo wanaoumwa na wako mahospitalini, wamepungukiwa imani tu. Make hapa ukiamini, make yanahusu imani. Ukiwa na imani mpaka uone upate hatua. Kumbe hilo nilitaka niwashirikishe watu waweze kuamini kwamba Mungu yupo na Mungu anaponya. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni kuwa na imani ili tupate uponyaji.
Sawa, umesema kuna maagizo ambayo ameyatoa.
Ndiyo.
Mengine?
Maagizo ametoa yanahusu kanisa na watu wote kwa ujumla.
Unaweza ukatuambia kwa ufupi?
Ni kweli alipotokewa tena tumeambiwa tufanye toba ya kweli, tuungame dhambi zetu. Make watu hawataki kuungama. Anasema watu wanaenda kanisani lakini hawaendi kwa nia moja. Sasa wanahitaji kwamba watu waungame dhambi zao, wafanye toba ya kweli, wafunge. Unasikia?
Okay.
Alafu pia alihitaji pia twende pale mahali ambapo alionyeshwa kwamba twende kutoa lile jiwe kule mlimani, tufieke pale.
Kule mlimani.
Alafu baada ya kufieka tupande maua,
Anataka pafanyiwe usafi.
pafanyiwe usafi.
Hayo ndio maagizo.
Haya ndo maagizo.
Sasa naona umejiandaa.
Nimejiandaa kwenda kufieka. Ninapanga kali kabisa, ina makali kuwili hapa. Iko tayari kufanya kazi.
Mtazamaji huyu ndiye mzee Julius Ogoti. Ni Fabian Julius Ogoti au Julius Fabian Ogoti?
Ni Julius Fabian Ogot.
Aha. Julius Fabian Ogoti. Naona mapanga yamekwisha nolewa.
Kabisa kabisa.
Safari ya kuelekea kule mlimani ambapo jiwe la ujenzi wa hili goroto ambalo unalitazama hapa nyuma, ambayo ni nyumba kwa ajili ya sala. Hapa ndipo ambapo pia mtoto Yunis Ogoti aliweza kutokewa kwa mara ya kwanza. Kulikuwa na nyumba ndogo ambayo ilikuwa inafanana na hii ambayo unaitazama hapa. Kwa hiyo maagizo yaliyotolewa ni kwamba jiwe litolewe mlimani na lije lijenge hili goroto. Goroto tayari tunaona limekamilika kwa sadaka mbalimbali ambazo watu ambao walikuwa wakipona hapa walikuwa wakizitoa na zikasaidia ujenzi wa goroto. Sasa tunaona kuna maagizo mengine. Bikira Maria kupitia kwa mtoto huyu Yunis ameagiza kwamba kule jiwe lilikotoka kule mlimani pafanyiwe usafi, papandwe mawe, pawe na bustani nzuri ambayo watu wanaweza wakaenda kama sehemu ya hija.
Kabisa kama sehemu ya hija.
Okay.
Ili watu wawe wanazuru mahali pale.
Aha. Sawa. Sasa Yunis, njoo wasalimie kwanza hapa watazamaji wa BMG TV. Sogea wasalimie.
Weka nani chini?
Unaenda wapi kwanza Yunis? Ehe, unaenda wapi?
Kuoga.
Kuoga. Ah, unataka ukaoge? Hebu wasalimie kwanza watazamaji wa BMG TV. Unawasalimiaje?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ehe, unaendeleaje Yunis?
Vizuri.
Unaendelea vizuri? Sasa nasikia kwamba mama amesema waende kufyeka pale mlimani. Tunaenda na wewe au wewe unabaki?
Ninabaki.
Kwa nini hatuendi sasa?
Kelweti.
Mbona hatuendi? Eti wewe unataka kuhudumia watu?
Anataka wenyewe.
Okay. Ehe, kwa wale ambao wako mbali unawaombeaje ili wakuangalie? Waombee au unaniombea mimi? Aya, niombee mimi afu twende mlimani sasa mimi na baba. Njoo sogea karibu niombee mimi. Ehe, Yunis sasa ndo ananiombea jamani, kwa niaba yenu watazamaji. Haya.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingia hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Nashukuru sana Eunice kwa kuniombea. Sisi tunaenda mlimani.
Haya,
Basi wewe kajiandae uwahudumie. Umeona watu wameshakuja? Unapenda kuwahudumia watu. Haya, unawaambiaje?
ndiyo.
Unawaambiaje watu?
Waje.
Waje waombee. Haya, ubarikiwe pia na wewe.
Haya.
Haya. Haya, mtazamaji, ukisikia baraka ndizo hizo zenyewe. Nami nimefika kwa ajili ya kuzipata. Kina mama salama? Mnaendeleaje? Mko salama? Wewe unaitwa nani mama?
Mimi Jennifer.
Jennifer. Neno moja tu kwa watazamaji, mnasemaje mama?
Odwa goya picha.
Mtazamaji, haya ndiyo yanajiri kutokea hapa kijiji cha Bukama kwao na mtoto Eunice Julius Ogoti. Sasa nimeambiwa safari iliyopo ni kuelekea kule mlimani. Ni kuahidi tu ya kwamba tutakwenda hatua kwa hatua, utajionea kile ambacho kinaenda kufanyika pale. Endelea kuitazama BMG TV. Mimi naitwa GB Pazo. Twende mlimani ambako ndiko jiwe ambalo lilijenga hili goroto liliweza kutoka. Wakati huo huduma inaendelea hapa nyumbani. Huu ndio muonekano wake kwa hivi sasa. Hapa ndipo ambapo huduma huwa inatolewa. Haya. Asante kwa kuendelea kufuatilia BMG TV. Twende mlimani tukaone huko nini kinaendelea. Mtazamaji, imekuwa ni safari ya milima na mabonde. Hatimaye tumefika mlimani na kwa mbali hapo ndipo tunapoelekea. Mzee Ogoti, kwa hivyo hivi sasa hapa una plani kufanya nini kulingana na maagizo ambayo umeyapata kutoka kwa mtoto Eunice?
Ni kwamba pale kinachotakiwa ni kufanya usafi, kufyeka miti ambayo sio mazuri na kuacha yale ambayo yanaweza yakaa ni mazuri zaidi. Halafu pia chini ya mwamba huo tutapanda maua kulizunguka sasa.
Kuzunguka hilo jiwe.
Ili eneo hili liwe ni eneo takatifu ambapo watu wanaweza wakaja wakafanya ibada, kufunga, kuiji kwa ujumla. Ndivyo anavyohitaji.
Basi tuelekee. Mtazamaji, jua ni kali lakini tutasonga nalo hivyo hivyo. Lazima tufike kule juu. Kutokana na jua ni kali, imenilazimu na mimi pia nivae kofia kidogo angalau kutuliza jua. Kwa hivyo tuendelee kusonga mbele mtazamaji. Huku ni porini kabisa, vichaka, mawe, milima na mabonde ndo eneo lake. Acha tusonge tufike hadi kule juu tuone shughuli hii ambayo tayari familia ya mtoto Eunice Ogoti imeanza kuifanya. Naambiwa nimeelekezwa kutoka kwa mtoto mwenyewe Eunice Ogoti kwamba eneo hili sasa liwe eneo takatifu, lifanyiwe usafi. Watu mbalimbali ambao wangetamani kuja kufanya hapa maombi ama hija basi waweze kufika hapa. Hiki ni kijiji cha Bukama na hii ni wilaya ya Rorya mkoani Mara. BMG TV ndo ambao unaitazama. Mimi naitwa GB Pazo. Twende pamoja. Mtazamaji, hatimaye tumewasili katika eneo hili. Jiwe lenyewe ndo hili hapa. Na tunaona shughuli ya usafi imepamba moto kweli. Ilikuwa sio safari ya mchezo mtazamaji. Watoto nao tayari na maua yao mkononi. Shughuli ya usafi inaendelea.
Mawe kuchukua.
Kwa hivyo ngoja tumsikie mzee Ogoti anavyosema.
Koro ng'e kidwaro kuong idonji.
Mzee Ogoti,
Koro kichwado iyiero gir kadok ng'eyi.
hii shughuli ya usafi.
Jiwe
Mzee Ogoti, ulikuwa unasemaje?
Jiwe ambalo tulilichukua hapa eneo hili, jiwe la ujenzi wa goroto.
Jiwe la ujenzi wa goroto. Sawa.
Na sasa hivi mama alihitaji jiwe hilo liweze kuonekana. Make wakati ujenzi wa goroto pale kanisani unafanyika, lile jiwe lilifunikwa chini, alafu picha ya mama yetu Bikira Maria ikawekwa juu. Sasa kinachotakiwa lile jiwe lionekane, lionekane kiasi kwamba mtu akija pale akishafanya sala zake au anapoanza kufanya sala, wakati ule anafanya ishara ya msalaba, anaweka mkono wake juu ya jiwe, alafu anafanyia ishara ya msalaba. Saa zingine
Kwa pale nyumbani kwenye ujenzi wa ile goroto la nyumbani, jiwe linaonekana.
mawe yanaonekana, yako wazi tu yanaonekana. Ndio maana alipohitaji tumjengee kwa mawe, basi hatukwenda kinyume. Tumejitahidi kabisa, mawe yanaonekana vizuri.
Sawa mzee, tuendelee na usafi sasa.
Tunaona
Hapa sasa kazi inayofuata ni usafi.
hawa ni ndugu zake na Yuni, na wao wamebeba maua ili waweze kuanzia.
Tunaona shughuli imepamba moto. Hao ni wanafamilia sasa. Na wanafamilia naona wameambatana hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Maua mkononi. Bwana. Haya, sasa ngoja kazi iendelee. Mtazamaji, ni kuachie uweze kuona shughuli hii. Jiwe hili kwa kweli ni jiwe kubwa sana ambalo wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba linaweza kudondoka, lakini naambiwa liko imara. Hapa ndipo unapoweza kufika na kufanya maombi.
Tumekuja kutimiza maagizo tuliyoambiwa kuhusu kufanya usafi, kufyeka mahali ambapo alionyeshwa, mahali ambapo tulikuja mimi na mtoto Eunice kuchukua jiwe kwa ajili ya kwenda kujenga goroto. Kwa hiyo tumeanza kama inavyoonekana. Hawa vijana tutakuwa tunasaidiana nao kila siku kufanya usafi hapa. Baada ya kufanya usafi tutapanda maua kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kila atakayekuwa anakuja hapa, kuja kusali, kuja kufunga, kuja kuiji, awe afike mahali ambapo pana usalama zaidi. Ni eneo ambalo ni eneo takatifu. Kwa hiyo tutahitaji pawe sehemu nzuri ambapo mtu akija asiwe na hofu. Maana hapa mlimani ni kweli ni sehemu ambayo inatisha, lakini tukifanya usafi na kupamba maua ili eneo lionekane safi. Maana ni eneo ambalo kama unavyoona ni sehemu ambalo ni nzuri tu.
Wakati mnafanya usafi, ukitazama hilo jua unaona kama ni mbaramwezi na mwanga mkali inawamulika hapa, inawaangazia hapa.
Ndiyo.
Hii mzee Ogoti inaashiria nini?
Ni eneo takatifu, mahali ambapo Mungu anapochagua sehemu, anachagua sehemu ambapo anajua hata tangia kuumbwa kwa ulimwengu aliumba hapa kwa makusudi gani. Kwa hiyo ni sehemu ambapo Mungu alikusudia kwamba watu wake wapate maagizo kutoka hapa. Kwa hiyo mpaka aandae sehemu ambapo ni nzuri. Tangia kuumbwa ulimwengu sisi hatukujua kwamba hapa patatokea nini, lakini mwanangu ametokewa na akaonyeshwa hapa. Kumbe ni eneo ambalo ni takatifu, inabidi tuliandae, tulitengeneze ili liwe sehemu ambapo mtu anaweza akaja kufanya sala zake, mtu anaweza akaja akafunga. Kwa hiyo tunataka tuiandae iwe sehemu nzuri.
Kwa majina naitwa Rafael Genga Alango, ni mkazi wa kijiji cha Bukama na nimesomea Bukama, nimezaliwa Shirati. Kwa hiyo Bukama ni sehemu yangu ya makazi, kwamba mzaliwa wa hapa. Kiufupi tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutuonesha mambo makubwa hasa katika kijiji hichi cha Bukama. Mimi naweza kusema kwamba Mungu aliteua Bukama, na hili jambo linaweza kuwa la kawaida, lakini kwa baadaye watu watakuja kushuhudia Bukama itakuja kuwa sehemu ambayo itakuwa ni kubwa, mataifa yatakuja Bukama, kwa maana Mungu mwenyewe kupitia Mama Maria amemtokea mtoto Eunice, kiashirio kwamba Bukama imependelewa. Ningewasihi sana wananchi wa Bukama na mazingira jirani, Kisota, wapi, Tarime, Musoma, wana Mwanza, Tanzania kwa ujumla hadi Zanzibar, mkae mkijua kwamba tunaye Mungu wa kweli Bukama. Nina ushuhuda mfupi ambao mimi mwenyewe nimeushuhudia. Mimi nilikuwa nikifanya kazi Zanzibar, lakini sasa hivi niko Bukama. Labda tu niwapende kuwashirikisha wale wananchi ambao huwa wanapenda sana kuangalia hizi missionaries. Kuna missionaries zingine ambazo sio sahihi, madhabahu zao sio za hapa duniani, ni za chini. Hivyo ninawasihi sana watu wa sasa ambao wapo nje ya Tanzania, kama mnanisikia kwamba mimi Mungu ameniokoa. Nilipambana na vitu vikali, mataifa makali, majeshi yenye nguvu za giza. Lakini Mungu ni nguvu ambayo ni nuru kuu. Ameniokoa kutoka makuchani mwa wale ambao wananijua kule Zanzibar, nusura nife, lakini Mungu aliniokoa. Kutokana na vita hiyo ni kwamba Mungu amenijulisha kwamba ni lazima urudi nyumbani. Lakini pia Mama Maria mwenyewe mimi ameshanitokea mara tatu. Kwa hiyo kunitokea kule mara tatu nikiashiria, lakini mtoto Eunice mwenyewe nilishamshuhudia akiwa ananitoa chini ya bahari, ananing'oa kule chini ya bahari, ananitoa juu. Na kila ninapokwenda napokea maji ni kama nafanyiwa ubatizo, naona mwanga na jua linakuja. Kwa hiyo ili jua mimi naweza kusema kwamba limetokezea hapa si kwa bahati mbaya, ni ishara ya utukufu wa Mungu kwamba Mungu yupo Bukama. Na wasi sana watu ambao wanatoka mikoa tofauti, ukija ufanye japo kukaa angalau upate kama mimi nilivyopata kuponywa kwenye nguvu za giza, lakini Mungu mwenyewe ameamua kujifunua hapo Bukama. Kwa hiyo ninathibitisha kwamba tunachokiamini na tunachokiona sio kwa macho yetu wala sio kwa kufikiria, ni maono ya kweli, ni maono ya kweli, na Bukama itatawala dunia.
Mtazamaji, zoezi la kufanya usafi katika mwamba huu ama jiwe hili kubwa kabisa ambalo linapatikana katika kijiji hiki cha Bukama wilayani Rorya, ambapo mtoto Eunice ndipo alipopewa maagizo ya kuchukua jiwe la kwenda kujenga goroto. Hatimaye kwa siku ya leo umefikia hapa na tumemsikia baba yake na Eunice anasema sasa litakuwa ni zoezi endelevu na eneo hili litafanyiwa usafi kama ambavyo unaona kuzunguka mwamba huu ili kuweka mazingira salama zaidi kwa wale ambao watakuwa wakija hapa kwa ajili ya kufanya maombi. Mimi niseme asante sana kwa kufuatilia. Hivi sasa safari yangu sasa ya kutoka katika eneo hili ndivyo inaanza. Basi nikushukuru hadi tena wakati mwingine. Naitwa JB Pazo. Hii ni BMG Online TV. Mtazamaji, tumetoka sasa katika jiwe hili kwa ajili ya kufanya usafi. Sasa tukiwa tunaelekea nyumbani, ngoja mzee Ogoti tusikie mawili matatu kutoka kwake.
Ndio. Ndio.
Hiyo kofia unaweza ukavua sasa kwa sababu jua limepungua kidogo.
Imepungua.
Kazi vipi lakini mzee kwenye usafi?
Imeendelea vizuri na ni mwanzo tu, itakuwa endelevu.
Itakuwa endelevu. Sawa mzee, ni muda kidogo sasa umepita tangu ujenzi wa goroto ulikamilika.
Ndiyo.
Kanisa linasemaje? Bado linaendelea kuchunguza ama wamewapa taarifa gani?
Taarifa waliotupa wametuambia kwamba baada ya Pasaka sasa askofu atatupa tarehe kamili atakayo kuja kwa ajili ya kumtangaza huyu mtoto.
Huku tunaenda.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba wiki hii baada ya kuhitimisha Pasaka tutapata taarifa rasmi kutoka kwa Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma.
Askofu wa jimbo.
Make tuliambiwa na padre wetu wa parokia Bukama kwamba kanisa sasa wamesema tusubiri baada ya Pasaka. Kwa hiyo baada ya Pasaka tunatarajia kwamba tutapata ugeni kutoka kwa Baba Askofu kwa ajili Make atatupa tarehe. Kwa hiyo tunasubiri hiyo tarehe, tukishaipata tutawatangazia watu sasa. Make alimtuma padre moja kuja kufungua goroto pale kanisani.
Kanisani.
La pale kanisani ilishafunguliwa, lakini goroto la pale nyumbani bado. Kwa hiyo ndio baba askofu alimtuma paroko wetu kwamba baada ya Pasaka sasa atatupa tarehe kamili ya kuja kufungua goroto la pale nyumbani.
Sawa, na mnatarajia nini sasa mzee wangu kutoka, ujumbe gani mnaotarajia kutoka kwa kanisa?
Naona. Kwa kweli hatujajua rasmi kwamba kutakuwa na ujumbe gani, ila watakapotuambia tutatoa ujumbe huo kwa watu wote ili waweze kuelewa. Hatutaficha, tutatoa kila kitu.
Na kanisa lilisema linafanya uchunguzi wake.
Kanisa ilisema wanafanya uchunguzi juu ya huyu mtoto na wameshachukua muda sana. Tangia 2021 mpaka sasa hivi ni 2023. Kwa hiyo labda baada ya uchunguzi watatupa ni nini walichokigundua.
Uchunguzi wao umekuwa ukijikita katika maeneo gani?
Kwa kweli waliokuwa wanakuja hawajaja rasmi kwamba tumekuja kuchunguza, isipokuwa tulivyokuwa tunaambiwa kwamba kanisa inachunguza. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wanatuma watu kuja kuchunguza, watu hawajajitokeza rasmi kwamba sisi ni wachunguzi, lakini naelewa kwamba watu walikuwa wanakuja wanatuoji juu ya matukio yanayotokea na jinsi mtoto anavyofanya kazi. Make wameshapima na yale maji ambayo mtoto anatumia, labda walifikiri labda tuna dawa fulani tunayoweka kwenye maji, lakini hamna.
Okay.
Ndiyo.
Na goroto la nyumbani kwa sasa hivi kabla halijafunguliwa na kanisa linatumika? Kuna watu bado wanaliamini
Linatumika, kwani hata mapadri wale ambao kwa mara ya kwanza walianza kuitumia ni mapadri kutoka South Sudan. Alafu kuna mapadri waliokuja kutoka Congo, kutoka sehemu moja inaitwa Kivu na Butembo. Alafu majuzi walikuja pia watu kutoka Uhispania, kutoka Spain, wazungu kutoka huko walikuja wanatumia hiyo goroto. Kuna mapadre wengi ambao wameshafika hata kutoka Nairobi, Kenya, lakini wanaitumia hiyo goroto.
Sawa.
Ndiyo.
Kushukuru sana mzee Julius.
Ndiyo.
Angalau sasa wito wako ambao ulituitia sisi BMG tumefika na kuufanyia kazi.
Ndiyo.
Jukumu letu ni kufikisha kwa watazamaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi jukumu hilo tumelitimiza. Kwa hiyo sasa tumetoka kwenye mlima, basi tutaendelea kusubiri neema zaidi.
Tunayemsubiri pia ni Baba Askofu, kwani kuna ujumbe ambao ni rasmi kwa ajili yake ambalo tutalifikisha endapo atakuja kufungua goroto.
Yeah.
Kwa hiyo akija kweli tutampa ujumbe ambao tuliagizwa. Naona.
Shukuru sana mzee.
Na mimi nashukuru sana, mambo haya yanapokuwa wazi ndio inakuwa vizuri, watu wajue kwamba huyu mtoto bado anaendelea, na tunavyoona anazidi kuwa na hekima sana, mpaka sisi tunashangaa kulingana na umri wake.
Miaka 4 sasa.
Ni miaka 4 sasa. Ni miaka 4.
Unaona hata pale alikuwa anasema nataka niende kwenye jiwe.
Anatamani sana afike
Lakini mkasema bora ahudumie watu.
ahudumie watu. Yani anabanana make watu wanakuja wengi wanaohitaji awahudumie, na anapenda sana tuwe tunampeleka pale ambapo alionyeshwa kwa ajili ya kutoa jiwe la kujenga goroto.
Okay.
Watu wengine wanauliza kwamba haya mambo ni mtoto anaambiwa, na anapoambiwa anawaletea nyie taarifa.
Ndiyo.
Kwa nini wakati mwingine mnakuwa tena nyie mnataka muongoze? Kwa mfano kama hivyo anasema nataka niende jiweni kule kwenye jiwe, kama mzazi sasa unasema mwanangu baki hapa nyumbani, wakati yeye sasa ana neema ya pekee. Wakati mwingine wanashindwa ile kutofautisha sasa kati ya mzazi kumlea mtoto, kwa sababu anaamini mtoto ameshapata karama kubwa kwamba anaweza tu akawa wakati mwingine anafanya maamuzi anavyotaka bila mwongozo wa wazazi.
Sawa.
Hii imekaaje hii?
Ni kweli inabidi tumwachie Mama Bikira Maria muongoze, lakini hapo hapo tunao watu ambao hawamtaki, niseme waganga wa kienyeji na wachawi, kiasi kwamba tutakapomwacha huru kwamba awe anatembea mwenyewe, kuna uwezekano wa mtu yeyote kumkamata na kumdhuru. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tuna balance. Kwa mfano wakati ule alikuwa anahitaji aende na yeye mlimani, na wakati huo tayari kuna watu ambao wameshafika pale wanahitaji huduma na wametoka mbali. Kwa hiyo na sisi tuna balance ili twende wote pamoja, tusimwache anatembea mwenyewe. Make ni mtoto wa miaka 4. Tutakapomwacha atembee mwenyewe itakuwa ni fursa kwa wale waganga ambao hawamuhitaji. Make sasa hivi amewazuia kula. Make watu wanaona kwa nini nizunguke niende kwa mganga wa kienyeji wakati nikienda kwa Yuni naenda kupona moja kwa moja. Kwa hiyo
Na sio wakati wote ambao Eunice anakuwa na ile karma.
karama.
Wakati mwingine anakuwa ni mtoto wa kawaida tu.
Kabisa hiyo ni kweli. Ila kuna muda sisi wazazi wake wakati akiwa katika hali hiyo tunagundua kumbe ana muda wake, na muda wake hatuwezi kujua kwamba kwa mfano leo ni Jumamosi, hatuwezi kujua kwamba itakuwa Jumatatu au Jumapili au itakuwa ni muda gani. Saa zingine huwa ina nani, inaweza ikamtokea hata mara mbili, na saa zingine inaweza ikamaliza hata wiki. Lakini akiwa katika hali hiyo tunagundua mapema sana.
Huwa mnaona viashiria gani?
Ni kweli viashiria sasa anaongea katika lugha ambayo saa zingine tunashindwa kuelewa. Saa zingine tunashindwa kuelewa, halafu anapoongea ni mtoto mdogo, lakini anapoongea ni kama anakuamuru we mzazi wake. Ni tofauti na anapoongea kwa mawazo yake yeye, anaongea kwa kuheshimu, kwa kumheshimu mzazi. Lakini akiwa katika hali hiyo unakuta anakuamuru. Na anakuwa na nguvu kiasi kwamba anapokuambia jambo unasikia rohoni unatetemeka, ni kama unamuogopa hivi. Sasa unamuogopa mwanao ambaye ni mdogo tena wa umri huo, lakini kumbe yuko katika hali ambayo ina nguvu sana. Kwa hiyo tunaona, tunamgundua mapema kwamba leo yuko katika hali gani.
Aha. Sawa mzee, siku zote tumekuwa tukizungumza mambo mengi sana tunapofika hapa Bukama.
Ndiyo.
Tuzungumzie mambo mengine tu. Maisha ya hapa Bukama yakoje mzee? Tunaona mfano mazao, mazingira haya, shughuli kubwa hapa. Hebu wape kidogo uzoefu watu ambao wako nje ya Rorya.
Ni kweli Bukama, kijiji cha Bukama ni moja ya vijiji ndani ya kata ya Kigunga katika wilaya ya Rorya mkoa Mara. Zao kuu la kilimo cha wanakijiji cha Bukama ni zao la miogo. Ndo tunalima kwa wingi kulingana na ardhi. Lakini pia tunalima mazao mengine kama mahindi na mtama. Kwa hiyo kijiji cha Bukama wengi wetu ni wakulima. Shughuli ya kilimo ndo inaendelea.
Na wavuvi pia. Kuna wavuvi na wafugaji.
Wavuvi wapo kwa kuwa tumekaribia na Lake Victoria. Kuna wavuvi vijana wachache wanakimbilia huko kutafuta maisha. Lakini pia kuna wafugaji. Tunafuga kidogo kidogo, kwa mfano ng'ombe, mbuzi.
Sawa mzee, tusikie zoezi la kuwatumia wateja maji likoje?
Ndiyo.
Kwa kweli sasa hivi tunajitahidi sana kuwapunguza. Hata jana niliwatumia watu maji. Ni kweli nilienda DHL kule Musoma. Na nilifaulu kuwatumia watu maji, watu 6 ambao walikuwa na malalamiko sana kuanzia mwezi wa 12. Kwa hiyo najitahidi kufanya hivyo kusudi malalamiko yaishe.
Watu walikuwa wengi.
Watu walikuwa wengi. Alafu mawasiliano kati yangu mimi na makampuni haya yanayosafirisha mizigo nilitaka tuboreshe zaidi, ili kama nitabanwa niweke maji kule kusudi nikimtumia yule anayetuma, namtumia hela na anaandaa maji, anamtumia yule, nikishamtumia nani namba zake.
Okay. Kuna unaweza ukawakumbuka watu ambao wamesalia ambao unaweza ukawapa kidogo labda matumaini waendelee kusubiria.
Ni kweli kuna watu wa Netherland. Kuna mama moja yuko huko, sijamtumia maji, lakini naamini katika wiki ijayo naye pia nitajitahidi nimtumie
Ahadi yako ni kwamba mzee Ogoti, wote waliokutumia pesa utawatumia maji yao.
kabisa kabisa. Itabidi wapate, hakuna atakayeachwa. Kabisa.
Kwa mzee kote huko.
Hakuna atakayeachwa.
Tumalizia mzee. Wewe tunamalizia mzee, tuko naye na mazungumzo.
Ndiyo, hakuna atakayeachwa, wote watapata maji yao.
Aha. Sawa.
Tumeshafika sasa, tutaenda wote sasa. Tutaenda na wewe upaone.
Sijui mzee ngoja umbebe, mbebe Eunice.
Panapendeza sasa.
Eunice,
Yuni?
tumeshatoka kufyeka.
Na mimi sirudi.
Ndiyo.
Utaenda jioni?
Tutaenda na wewe, sawa?
Eti.
Sawa?
Utaenda saa ngapi?
Jioni.
Jioni.
Ah.
Baba.
Haya, mzee Ogoti, tumefika nyumbani sasa na tunamwona Eunice amekuja kutupokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu neno lako sasa la kuwaaga watazamaji.
Ni kwamba ningewaomba watu wote bila kubagua, wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, Kongo, huko Rwanda. Make kuna watu wanatoka hadi Senegal. Kabisa. Cameroon, Zimbabwe, Malawi, Botswana. Tumeshapata watu kutoka Saudi Arabia na Misri. Na hata Uhispania tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo nasema
Baba.
haya ni masuala ya imani.
Baba. Mimi nataka kwenda sasa hivi.
Tuna njaa ndo tumetoka, ngoja tule kwanza.
Baba.
Tukishakula tutaenda.
Si unipe ng'ombe mmoja. Sawa, sio wake.
Hao sio wangu. Ichio mayo. Sasa nasema watu waje waone, washuhudie wenyewe. Mambo ya kuambiwa kwa kweli hayana uzito sana, lakini inabidi tuwaambie kwa wale ambao watakuwa na imani waje washuhudie matukio haya, ni ya kweli kabisa. Kuna mama mmoja ambaye majuzi alipona kutoka Kenya kabisa, alikuwa anatembelea magongo, lakini maji haya yanafaa hata kwenye biashara kabisa. Unatoa mkosi hata kama shamba litoe mavuno mazuri, unatumia shambani, unatakasa mji wako na shamba lako pia. Kwa hiyo mimi niseme Watanzania tusipungukiwe imani. Wakenya sasa hivi wanakuja na wana imani sana, ndio maana Wakenya wanapona wengi sana. Kwa hiyo
Baba.
Tukushukuru sana.
asante.
Jioni kuonyeshe juu.
Nini chungwa liko wapi?
Elimu za kwako.
Hii nilipanda mimi, itabidi tufanye usafi hapa ili liweze kukua.
BMG, pamoja daima.